What about pants? Because mimi wangu alichukua pants zangu na sijaiziona hata kwa zibala. Wakati nimuuliza akasema eti zimezeeka. Oh God, baby. Guys, in case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. I do also book tickets for those people who are traveling. Maybe I've been told to book your own ticket. You don't know where to start from. Reach out to me. Niambie Lucky Mum, niangalie the cheapest flight back home. I help you book the ticket. Remember, that is the only service I do for free as a way of giving back to my fans. So, huyu anasema Waiguru wake alichukua suruali zake, alafu akazitafuta zibala. Zibala ni dustbin, hakuziona, akamuuliza, akamwambia zilikuwa zimezeeka. So kama zilizeeka, zilienda wapi? Wewe uko sure zilikuwa zimezeeka? Mi kitu najua, hawa watu wanachukuanga pants, wanaibianga watu pants wanavaa. That one, hiyo niko sure. Sasa sijui kama soko zao zina suruali mzuri, wanachukua wanavaa. Alafu kuna wengine ni maritualist tu. Wako na vitu wameweka hapo kwa nyumba zao, hizo masuruali zako zinaenda zinafunganishwa, wanaweka chini ya kitanda. Na vitanda zao nyingi si ati unaenda chini, like zile zenye zinakaa kama masanduku, like unafungua hivi, zinafungwa. Maybe wanakufunga ukae na wao, ama wanataka kufanya ukue zuzu. Hao watu wako na maneno, kwa sababu wanaweza kufuata. Unaona, wanasemanga unanuka, but wakitaka kufanya rituals na vitu zako hawakumbukangi kazi zinanuka. Hata ukinyesha uweke padi yako, mtu anaenda anachukua na anafinya hiyo damu, ama padi yako inapotea tu kutoka kwa dustbin. So siwezi kuambia maybe walienda kukufanyia ritual ama walienda kukufunga, but hao watu wanakuanga na uchawi fulani. Kwa sababu kuna msichana pia alisema socks yake ilipotea, akakuja akaipata chini ya kitanda imesokiwa. Imesokiwa na imechanganyishwa vitu zingine. So siwezi jua, ungemwambia hizo zenye zimezeeka ziko wapi, mbona sijaziona? But all in all, weka Mungu mbele, maombi, maombi inashinda kila kitu. That is what I can tell you for now. Omba, kemea, kemea, kemea ile spirit yote itakuja kupigana na wewe. Kemea kila kitu na uweke Mungu mbele. Everything will be alright. Okay? Hao watu wanachukuanga hizo suruali wanaenda kuvaa. Kwa sababu hata ukiangalia zao zinakuanga, mimi sijui wanaendanga soko gani. So wakiona hizi za Kenya yenye mtu amenunua kutoka Kenya wanazipenda, wanakuibia na wanavaa. Sikudanganyi. But kama umeipoteza panti yako, tuachie comment hapo kwa comment section. Na hii ni wiki ya kujibu maswali. This week I'm going to answer questions, at least 50% of the questions zenye zimeulizwa. At least kwa siku nitakuwa najaribu kujibu maswali hata kama ni 10 plus. Because I have seen like it is losing sense kwa sababu watu wanauliza maswali na wajibiwi, but I'm going to try my best. So this week hatuna mshene, hatutakuwa na mshene show. It is a week of answering questions. Thank you.